Watu kwenye gari hawana barakoa, kwa nini umebeba abiria wakati tumesema wavae barakoa?
Bwana Makalla ametoa onyo hilo akiwa na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam baada ya kupokea ripoti kutoka wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam juu ya mwitikio hafifu wa wananchi kujikinga na ugonjwa wa COVID-19 katika mikusanyiko pamoja na vyombo vya usafiri.
Wewe ndio nataka unipe ushirikiano baada ya tamko langu. Maana yake vyombo vyote sasa vitapita, gari litasimamishwa wakati wowote. Jamani, vipi hapa? Ehe, mbona hamjavaa barakoa? Kwa hiyo mmiliki wewe ndio unapaswa kuhakikisha kwamba mtu anaingia kwenye gari yako amevaa barakoa.
Kuhusu zoezi la chanjo ya kukabiliana na Uviko 19, Bwana Makalla amesema tayari vituo 28 vimepangwa katika mkoa wa Dar es Salaam, huku mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Rashid Mfaume amesema tayari katika mkoa wa Dar es Salaam Wizara ya Afya imetoa dozi 160,000 kwa kuanzia.
Kumekuwa na mwitikio mkubwa sana ya watu kutaka chanjo. Hilo ndo jambo kubwa ambalo mwisho wa yote tumejifunza kwamba wananchi sasa wameelewa na wameona umuhimu wa chanjo, na ni baada ya Mheshimiwa Rais kuchanja na viongozi wengine wakuu kuchanja na mimi mkuu wenu wa mkoa kuchanja, na nikawa niko buheri wa afya kama mnavyoniona. Kwa hiyo napokea maombi mengi ya watu kutaka kuelewa utaratibu wa kuchanja.
Leo chanjo zimeshasambazwa, mabomba ya sindano yameshasambazwa na vitendea kazi vimeshasambazwa. Na mkuu, kama ulivyosema, kwa mkoa wa Dar es Salaam, ukiangalia jana tuko pale Mwalimu Nyerere International Convention Center, kuna wenzetu wa wizara baada ya msemaji mkuu wa serikali kumaliza pale, kuna baadhi ya waandishi walikuwa wamejitokeza kuchanja, lakini wao wale pia waliomba ndugu zao. Kwa hiyo kuna message ambayo ilikuwa inaendelea kuenea, kwa hiyo watu wengi wakawa wamekusanyika pale, zaidi ya watu 300 na jana tu peke yake kuchanja. Lakini leo pale Karimjee kulikuwa na uchanjaji sasa kwa wake wa viongozi, lakini na wananchi wengine pia walijitokeza. Ila sisi kama mkoa kuna vituo vitaanza leo mchana, lakini mkuu nikuhakikishie kwa kesho asubuhi vituo vyote vile 28.